Kimbiza kinyama mpaka maboya wanaema, hakuna kuanya.
Msanii Dogo Janja ameamua kuweka wazi hisia zake juu ya kile kinachoaminika kuwa ni kukandamizwa na Tip Top Connection ambayo ipo chini ya rapa Madi, ambao ndio walikuwa wanamsimamia kimuziki na kimaisha katika safari yake ya kimuziki tokea alipoingia jijini Dar es Salaam, na hii ni kutoka katika kazi yake mpya inayojulikana kama Ya Moyoni. Kazi hii ambayo amemshirikisha msanii mwenzake PNC kutoka kundi la Watanashati lililo chini ya Ostaz Juma na Musoma imefanywa katika studio ya Master J chini ya mtayarishaji Marco Charlie. Katika kazi hii Dogo Janja anaeleza mengi ambayo moja kwa moja ni jiwe ambalo limerushwa kuelekea himaya ya Tip Top Connection. Sasa macho yote ni upande wa pili kuona ni jinsi gani watakavyojibu mapigo kupitia E-Newz, na kwa mara ya kwanza kabisa sikia kipande tu ya kutoka moyoni kwa Dogo Janja.
Nkilala kwenye mkeka siwezi kukataa, nimetoka kwenye njaa, kama kuna manufaa siwezi ng'ang'ania da. Jasho nililomwaga lijachonga takitanda, watu wanaendesha magari na kumiliki vibanda. Inshallah Mungu ndo anapanga.
Pigia makofi, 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 ni
Hatimaye ile video ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki, matapeli ya msanii Jaguar imeanza kuwa gumzo Afrika Mashariki baada ya mbunge wa nchini Kenya Mike Sonko kushirikishwa katika video hiyo akionekana amevaa nywele za aina ya rasta, yani dreads. Video hiyo ambayo wadau na mashabiki wengi kujawa na fikra kwa huenda Jaguar ameanza kujiingiza katika masuala ya kisiasa, inaonyesha jinsi mbunge huyo kijana na machachari alivyoigiza kama msafisha viatu. E-Newz inakupa kionjo cha video hii mpya, Matapeli.
Nakupenda mpenzi, natakupa mapenzi. Kama ni nyumba ntanunua,
Rapa mkali wa nchini Kenya ambaye alikuwa kwenye shindano maarufu la maisha uhalisia la televisheni huko nchini Afrika Kusini ametangazwa kama mmoja wa mabalozi wa kampeni za One ambazo zina lengo kuu la kupambana na umaskini wa kutupwa na magonjwa mbalimbali. Kama sehemu ya wadhifa wake huu mpya, Prezzo atapata nafasi ya kuhudhuria tamasha la rapa kimataifa Jay-Z huko nchini Marekani mwezi huu. Prezzo amejipatia nafasi hii katika moja ya majaribio aliyopewa ndani ya shindano la maisha uhalisia alilokuwa anashiriki, ambalo pia lilimpatia nafasi msanii Two-Face Idibia ambaye naye pia ni mmoja wa mabalozi wa kampeni hizi kukutana na Prezzo pamoja na washiriki wenzake. Yeah, Prezzo, all the best bwana. Hujatupwa ndugu yangu, tuko pamoja nawe.
penzi. Kama ni nyumba ntanunua, gari utakayoendesha ni roses na matext kwako ntasend.
Oh my word, you need to
Mwigizaji maarufu Ini Edo kutoka nchini Nigeria pamoja na watu wengine maarufu kutoka Nollywood na kwingineko wamezipa mgongo kampeni za Bibi Victoria Ehikhamenor kwa ajili ya kupambana na ugumba pamoja na uvimbe wa kizazi. Itakumbukwa kuwa mwishoni mwa mwezi uliopita Victoria aliongoza watu hao mashuhuri akiwepo pia Aquila Nyamba na wengineo katika matembezi yaliyokuwa na nia ya kuongeza uelewa kwa jamii kuhusiana na magonjwa haya, ikiwa ni mpango ambao uliandaliwa vizuri kabisa na watayarishaji wa shindano la Miss Plus Size African. Bado haijafahamika kwa nini Ini na wenzake wameamua kuachana na mpango huu ambao ulipokelewa vizuri huko jijini Lagos, hasa kutoka kwa kamishna wa afya wa jiji la Lagos ambaye alimwagia sifa zote za kutosha Victoria ambaye ndiye mwanzilishi wa mpango huo.
cars if you want to. This car is just 200.
I got a feeling that tonight's gonna be a good life. Tonight's gonna be a good, good life. Yeah.
Yeah, man.
This is Moses Radio alongside Weasel Manizo, Mangwea, and you are watching Channel 5.
Weasel Manizo. Yeah. Keep it locked.
Keep it up.
Ni siku Jumatatu naangalia EastAfricaTV, ni mimi Dominic Nyalifa. Yeah, weekend ilikuwa nzuri kama naona vile, ilikuwa bomba sana katika Hala 5 yetu moja kwa moja bila kuchelewa. Hapa kuna mabwana wadogo wawili wanasema hello, much love to daddy and mommy. We say hello Nelson and Wilfred from Same, Kilimanjaro. Na kuna brother mwingine hapa anasema hey, what's up EATV, it's Bida Boy of TMK 77. Wanna say hello to ATV fans Mr. Paul Jemedari and my lovely daughter Yusra. Wanna say EATV ndio habari ya mjini and E-Newz ndio ripoti ya jiji. Na mimi nasema nashukuru sana Hala 5 sana, wasalimie wote. Na kuna brother hapo yuko katika duka la viatu anasema what's up Hala 5, George Maganga anawakilisha pande za airport na hapa hi wanangu Sabzila and Adam. Bwana usalimie sana huko airport, big up sana. Na kuna brother mwingine hapa ni Juma Masud anapenda kuwapa hayo watazamaji wote wa E-Newz na burudani ni sehemu ya maisha ya kila siku. Katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, tucheke.
Yo, what it is East Africa? Langu jina naitwa Charles wa Margaret. Au vipi bana, design ndo kama nipo Kiomboi hivi. Naangalia East Africa, E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha. Au vipi bana, ndo design fulani kama natoka kwa pahai kuna majamaa fulani kujiita mwendo. E bwana wakubwa, salute kwenu.
E-Newz imeletwa kwenu.